Wewe si umetangaza vita wewe. Wewe si umetangaza vita. Si umetangaza vita?
Sikilizeni nyinyi. Sio vita tu, hapa ni vita, ni vita mra. Sikia, nimeongea Kikuria ila mimi sio Mkuria, ni Msukuma. Ndio mimi naitwa Njige Kasera, mtanijua. Mimi nitawafanya kitu kibaya, mmeingia vita na mimi. Hapa babu mmejichanganya dadeki zenu. Mnataka mnionyeshe nyinyi? Kenge nyinyi. Nini?
Kaka, ngoja tumuonyeshe.
Uchawi wetu. Uchawi wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, hakuna mkubwa wala mdogo, oh. Wote ni wakubwa eh. Uchawi, uchawi, wanajiamini, wanasema hutoniweza, wanajiamini, mkubwa kwa mdogo. Uchawi, uchawi, uchawi wetu. Uchawi wetu. Uchawi wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, unatuchanganya kwenye kijiji chetu.
Au umeona nini? Hebu niambie. Tatizo nini? Tatizo nini? Hebu niambie. Kinachokukimbiza ni nini?
Kaka, kaa tuongee.
Ehe, hebu nielezee. Kinachokukimbiza ni nini?
Kaka, ni maswala tu yananichanganya. Ila nikwambie kaka yangu, hayo tutayazungumza. Hebu niache kwanza nipumzike.
Nini sasa kinachokukimbiza? Alafu mimi nakuulizia afu naniambia nikuache upumzike.
Lakini
afu wakati nakuona una matatizo yanakusumbua.
Kwani kaka, si nimekwambia niache nipumzike? Mbona kaka unielewi? Kwanza kichwa changu kitulie, nitakaa nitakwambia wewe si ni kakaangu lakini. Kwani nitamwambia nani tofauti na wewe? Hebu niache nipumzike, nitakwambia.
Huyu mtoto tunafanyaje shemeji?
Kuhusu nini mtoto mimi namweka nataka niende shule.
Hapana, usifanye hivyo.
Atamlea.
Shemeji, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Usiniachie huyu mtoto tafadhali, bado mtoto mdogo. Wewe.
Shemeji, mimi sitakuelewa mimi. Mimi nataka niende shule. Wewe nakuachia mtoto umlee kama mtoto wengine. Huyu mwanaume hana lolote. Anadhaisha kila anaacha. Na wewe chukua kama hivyo mama alivyo mama yake. Oh. Wewe binti wewe unaelewa kweli? Najua kuhusu nini huyu mwanaume hana lolote. Yaani akupeki Shemeji nini?
Lakini shemeji. Huyu mtoto utamlea vipi? Na kati anahitaji malezi ya mama yake.
Kwani wewe umleaje? Tajua mwenyewe. Jinsi unavyomlea. Unasikia mimi naondoka.
Hebu shika.
Mimi naondoka.
Lakini shemeji, si ungeniachia hata namba yake, nitakuta vipi sasa?
Namba yake mimi nitoa, unajua mwenyewe nitakapomlea.
Basi sawa. Maana mimi nakuulizia alafu hutaki kuniambia. Utakalo kuja kukupata usije ukaniambia mimi. Usinishirikishe kwa lolote.
Sawa, kwani wewe hata nikifa wewe, kwani wewe utafaidi? Si mimi nitakufa, kwani wewe unakufa wewe? Ah.
Naona wewe una shida na kichwani kwako. Naona na matatizo.
Uchawi wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, unatuchanganya kwenye kijiji chetu.
Umeniua.
Na wewe hujaniambia kama una mtoto. Kwa nini?
Kilichopo mke wangu, itabidi tu umpe malezi kama mama yake. Hakuna kitu kingine cha kusaidia hapo.
Mimi sikatai kulea mtoto, mimi naweza kulea.
Tayari na mtoto nje na mtoto ameshamleta. Wewe unataka kusemaje sasa mke wangu jamani?
Sasa tunafanyaje kuhusu huyu mtoto?
Itabidi umuoe tu na umpe malezi mazuri kama mama yake kweli.
Kwani huyu mtoto ananyonya?
Hapa sasa sijui itakuweje. Ila fanya hivi, huyu atumia maziwa. Nitakuwa nakupatia pesa kila siku, nampatia maziwa. Mke wangu tayari nimeshachanganyikiwa kabisa, hata muda ya kwenda kazini naona kama yani
Sasa tu mume wangu kwenda kazini.
kweli huu utakuwa ni mkosi. Nikilazimisha naweza nikakutana na vitu vingine tofauti. Basi tuingie ndani.
Sasa mbona hawa kama wanataka kunizidi? Mbona hii kama iko serious? Hawa wachawi wameshanizidia. Nimeamsha vita ambayo siwezi, alafu najihami sina chochote. Au niende kwa mganga? Niliambiwa kuna mganga huko bondeni. Niende kwa mganga, maana uhu kweli niende kwa mganga.
Huyu atakuwa ameenda wapi sasa? Basi
Ukungu wa macho nimepigwa sioni mbele, kumbe rafiki ya.
Odi. Odi. Odi, mganga wenyewe.
Karibu.
Asante.
Una shida gani?
Mimi mganga nina shida, naomba unisaidie.
Shida yako tunaifahamu muda mrefu.
Nani Sesi? Utamalizia kudeki hapo mlangoni kisha ukadeki chooni, sawa?
Sawa dada.
Aya, mimi nipo ndani.
Haujaumia?
Ah, sio sana. Ila wewe mwanangu ndio umekanyaga viatu vimeroa tangulia bana.
Kila mkumi.
Ah.
Karibu.
Ngoja nimwite mkuu akusaidie.
Sawa, naomba unisaidie kwa hilo.
Mkuu! Huyu hapa ana shida.
Mganga, nisaidie kweli, nina shida, naomba unisaidie.
Shida yako nimeshaijua. Tatizo lako ni moja tu, haka kamdomo. Na hawa wachawi hao, ukiendelea kuwapiga na kuwabishia watakuua, maki wapo hauna kinga.
Na kweli anachokiongea mkuu.
Naombeni mnisaidie, mnisaidie, nina shida.
Sisi hatuwezi kukusaidia.
Ah, mganga,
Msaada wako uko nyumbani. Shangazi yako anafahamu siri ambayo imeachwa na bibi yako na babu yako. Kuna urithi ambao umeachiwa wewe. Yeye hiyo siri ameificha ukue kwanza, na maana wewe ndio mkombozi wa kijiji hiki, na hiki kijiji hiki bila kuipata hiyo siri ndio kabisa mkoba, wewe hautaweza kujikwamua kwenye hao wachawi. Wachawi wana nguvu nyingi sana, ila pia mimi tajaribu kuwadhibiti, lakini sitaweza, ila wewe ndio mkombozi wetu.
Kaka.
Mdogo wangu mambo? Umekuwa. Habari za hapa?
Nzuri.
Unaonaje mazingira lakini?
Kawaida tu. Sisi tumeshazoea town. Sasa hivi tunaona mazingira yamebadilika sana. Lakini tutazoea. Tufanyaje?
Sema nimechoka afu na njaa vibaya ujue.
Ona hilo liko lako tu umechoka una njaa, si upike ule.
Karibuni makaka zangu jamani.
Asante.
Karibu kaka.
Asante, habari za hapa?
Ni nzuri za huko ulikotoka.
Safi, hamjambo?
Hatujambo kaka, karibu.
Mimi sijapenda bana, siku hizi umeshakuwa na upendo. Yaani unamuoa tu mwenzangu.
Na wewe naye kwa kununa mashavu haya.
Hapo ndo sasa umezidi sasa, hapo ndo nimefurahi bora sababu unanikumbatia tu hapo wewe mwenyewe.
Haya, karibuni jamani, karibuni. Ngoja nilete viti.
Haya.
Mganga, nisaidieni.
Nasema kwamba sina msaada.
Mganga, nisaidieni jamani, nisaidieni.
Elewa anachokwambia mkuu.
Hiyo sio naifahamu shangazi yako ambaye mnaishi naye nyumbani. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na msaada, ila tutakuwa na mtuma huyu binti kwa ajili ya ulinzi wako, lakini huo ulinzi hautakuwa imara sana. Mimi nimemaliza. Katuligiro na kuachia mamlaka ya kumlinda huyu, ila hakikisha hao wachawi kama wakuzidi nguvu, hakikisha naita mapema. Mimi naondoka, nilikuwa nachimba dawa kule.
Sawa.